Na kuimarisha umoja na pamoja. Somo hili ni kipindi chetu cha pili ambacho tunajifunza mambo yanayojenga na kuimarisha umoja na pamoja. Na tukasema somo hili ni somo la jumla. Unaweza ukayafanya mambo haya ili kuboresha umoja na pamoja ofisini kwako, ili kuboresha umoja na pamoja kwenye familia yako, ili kuboresha umoja na pamoja kanisani kwako, ili kuboresha umoja na pamoja katika jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo tulijifunza vipindi vyetu vilivyopita, tulisema kula chakula pamoja. Tulisema kula chakula pamoja ni jambo mojawapo ambalo ni muhimu katika kujenga na kuimarisha umoja na pamoja kanisani kwako, ofisini kwako, au pale kwenye jamii yako, au kwenye familia yako, sehemu tofauti tofauti, mkiwa mnakula chakula cha pamoja kunasaidia kutengeneza umoja na pamoja. Na tukasema chakula hiki kinaliwa si kwa sababu mna njaa, si kwa sababu hamna chakula, ila mnakula kwa sababu tu ya kuunganisha umoja wenu na pamoja wenu kwenye hilo kundi. Tukasoma mstari wetu mkuu ni ile Zaburi 133 mstari wa kwanza. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Mniambie inasemaje? Haya, muiseme sasa. Moja, mbili, tatu, tuiseme.
Tazama.
Hamjashika kumbe. Ah, tusome basi alafu tuiseme wote, eh?
Amina. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Eh? Rudia tena alafu na sisi tukufuatishe, tutafuata baada ya kumaliza. Eh? Rudia tena vizuri sasa, usome taratibu, eh?
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tuseme sasa sentensi yote wote tutamke mdomoni. Moja, mbili, tatu.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Sasa sisi hapa kanisani